Naye kusonga mbele ni kwamba kisa cha mama kujifungua na kisha kumtoroka mwanawe, najua ni kisa ambacho kama ungekisikia kingekushtua, lakini kilifanyika kwa sababu eti mtoto ana ulemavu. Hilo limetendeka katika hospitali ya itarc kule Naivasha, kaunti ya Nakuru. Gilbert Rono anaarifu zaidi kuhusu kisa hicho cha kutamausha.
Hii ni hospitali ya itarc Naivasha, kaunti ya Nakuru. Tunampata mtoto huyu aliyelazwa kitandani. Aliachwa na mamake baada ya kuzaliwa, kosa lake likiwa ni kuzaliwa na ulemavu.
Mama ya mtoto akasema huyu hamtaki, hata nguo ambazo alikuwa amemletea mtoto wake avae, akasema hawezi mpa, akazifungia kwenye begi lake. Naye baba mtoto yafanya kazi mbali, so hakuwa around, lakini akatuma mzazi wake aje amwakilishe. So kwa niaba ya familia pia wakasema hawamtaki mtoto huyo.
Definitely ni kitu inafaa kushughulikiwa kwa haraka. Kama nilivyosema, kuna uvimbe huko kwa sehemu yake ya mbele ya kichwa, na kulingana na investigation tumekuwa tukifanya imetuonyesha kwamba brain yake iko intact, but kuna sehemu iko na maji pia, na hatujui kama venye anaendelea kukua mkubwa ama kutakuwa na any compromise kwa brain yake, either hii cyst ama ikuwe ina compress brain ama other structures zenye ziko karibu na kichwa kama macho, nerves na vitu kama hizo.
Kufikia sasa mzazi wa mtoto huyu hajulikani aliko. Madaktari wanaomba wafadhili kujitokeza angalau mtoto Pendo afanyiwe upasuaji na kupata mahali pa kuita nyumbani. Gilbert Rono, runinga ya Citizen, Nairobi.